Naibu Rais Rigathi Gachagua amezuru Mlima Kenya kwa mara nyingine, wakati huu akizuru mlima kushiriki maombi ya kumpa Mwenyezi Mungu shukrani kwa ajili ya mvua inayoonyesha maeneo kadhaa humu nchini. Ujio wa mvua umejiri wakati zaidi ya Wakenya milioni 5.4 wanakumbwa na kiangazi. Gachagua ametaja mvua inayonyesha kama ambayo itayapa maeneo yanayosifika na uzalishaji wa vyakula nchini nafasi murua ya kuzalisha vyakula kwa wingi ili kunusuru taifa la Kenya kutokana na uhaba wa vyakula.
So in difficult situations as this one, where we are faced with the worst drought situation in the last 40 years, we have had 5 consecutive failed seasons. 5.3 million Kenyans are facing starvation. 2.5 million heads of cattle are dead, and livelihoods have been destroyed. And the future indeed looks very bleak.
Mlima Kenya unasifika kama chambo cha wapiganaji wa uhuru wa Kenya almaarufu Mau Mau, waliokuwa mstari wa mbele kuonyesha ubabe kwa beberu na kulipa taifa uhuru wa kujitawala.
It is on the foot of this mountain, the Mount Kenya Falls, that our freedom fighters took crude weapons with nothing but a panga and a resolve, drove the British colonialists from our land and restored our freedom. This mountain remains a symbol of our excellence.
Naibu Rais amesema Rais William Ruto ana nafasi murua ya kukomboa taifa kutokana na mfumko wa bei za bidhaa muhimu na kusema serikali inaangazia kufufua uchumi wa taifa.
We want to take this opportunity once more to commit our leader, President William Ruto, in God's hands, to give him wisdom, to give him good leadership so that he can continue on the journey of economic transformation that he has undertaken in earnest.
Hivi majuzi viongozi wakuu serikalini walikongamana katika uwanja wa Nyayo kufanya maombi spesheli kwa Mwenyezi Mungu kulipa taifa la Kenya mvua, hatua iliyopondwa na baadhi ya Wakenya waliokuwa na maoni mbadala kuhusu kiangazi. Kulingana na watabiri wa hali ya anga, mvua inayoendelea kunyesha ni ya wastani na wakulima wameombwa kuwajibika katika upanzi wa mimea inayonawiri haraka na pia kuhusu uvunaji maji ya matumizi ya baadaye. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.